Nasikia nimefinywa na baika.
Kwani uko na baika na trouser?
Si nilivaa.
Ah, usifanye nianze kukupiga hapa na watu wasinisikie.
Ningevaa mimi singevaa hivyo uchi.
Trouser.
Mm.
Mage, Mage tiga wana. Aki seriously? Hebu kaoneni.
Nasikia
Sasa unatakaje?
kwenda kwa choo nitengeneze.
Oh no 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 no. Hi guys. Mko aje? Hapa ni Suzie na Mage. Tumewasalimia, tunawapenda sababu hata nyinyi mmetuonyesha upendo wa ajabu. Tunashukuru venye mmeendelea at least kuview, kusubscribe, kufollow na hata kushare. Hatuchukulii hili jambo likiwa la kawaida, tunasema ni asanti na Mungu awabariki. But nawaomba tu ombi moja, muendelee kusubscribe kwa channel tube yetu ya Suzie na King'ori and Mage Mage there. At least naona tumeendelea, tuko na subscribers, tunaelekea almost 6K, but tunaomba tu muendelee tu kusubscribe at least tufikishe 10K, na ninaamini Mungu atawabariki. God bless you, tunawapenda sana. At least leo tumesema tuwasalimie kidogo, tuwajulishe venye tunaendelea, kwa sababu najua mnatupenda. Na sasa mahali tumefika, at least tuko na Mage hapa. Acha kwanza wasalimie. Mage, si wasalimie leo, najua hata hawatakujua.
Habari zenu,
Siwaambie kitu,
nimewasalimia. Niseme nini?
waambie waendelee kutusubscribia, kuview, kutufollow,
Muendelee muendelee kusubscribe,
kusubscribe, kusubscribe,
kusubscribe, kusubscribe, na mu like, mfollow na muview
yes, follow, view, alafu
na mcomment, na tunawapenda.
tunawapenda. By the way, tunawapenda sana. Leo tumesema tutokelezee. Mnaona Mage, nilimwambia nitambadilisha pole pole tu. Sasa tuko hapa, nilikuwa nimempeleka salon, sijui mnamuona aje, nasikiaje?
Niko na furaha. Sasa umesema zikuwe mrefu hivi.
Leo, si we ni karembo, we ni kasichana. Nimesema ushukwe hizi kwa sababu we ni kasichana.
Asante.
At least leo nikampeleka salon. Hiyo ingine alikuwa ameshukwa weave, I think ndio sababu hata hakuwa anataka kutoa kitambaa. Leo nikamwambia sasa utashukwa kama mrembo. So tumetoka salon, nikamtembeza, nikampeleka mahali ya kule kuku. Unasikiaje?
Nimefurahia. Sijakula kuku kwa hii nini sana, lakini si hata kwa nyumba unakujaga unapika
Lakini sasa unajua zile ni zile zinaambiangwa za kuzunguka.
za nyumba. Zenye ilikuwa na tukiingia hivyo, si niliona inaenda hivi.
Alafu ukaanza kuogopa. Imagine ananiambia ati na hii kuku kwani iko uhai na imewekwa pale.
Mimi sijawahi ona hivyo.
At least leo nimetoka kumpeleka out kidogo ajionee venye Nairobi kuko. Alafu sasa tukamalizia na hapa. Nikamwambia kuna shop yangu mahali, na hii shop imekaa for long. Si unaona venye kunakaa? Hakufanyia yangu kazi huku. So nikamwambia tutakuja at least aone venye kuko, cause kuna watu nilikuwa naleta due to hesabu ninaona haiendi vizuri cause kazi haijilipi, hakuna stock inaongezewa, unapata tu inaenda chini. So nikaamua kwanza nifunge ikae hivyo. So nikasema Mage, wacha tutembee pale. Hata ni mtu nilikuwa nimeambia akuje apangapanguze cause kulikuwa na vumbi sana. At least nikamwambia akuje, tukuje na yeye hapa aone kama anaweza na hii kazi.
So ndio sababu tuko hapa leo. Maggie, unasikiaje? Unaonaje?
Ni kuzuri, si kubaya. Mi nilikuwa naona ni kama unanidanganyanga.
Kukudanganya nini?
Si venye ulikuwa unaniambia maneno ya ati unakuanga na maduka mingi.
Si tumepitia huko, nimekuonyesha kadhaa.
Eh, sasa saa hii ndio nimeamini. Sikuwa naamini.
Sasa haka ni kale kadogo, si umeona kuna ile kubwa, hali hizi vitu zinatokanga.
Kai mingi, kai. Mi hadi nimestuka, sikuwa naona ati ni ukweli. Mi sikuwa nasema ni zako, lakini venye nimekuja hivyo tumekazunguka na wewe huko kwote nikaamini ni ukweli. Hadi wanakuita madamu. Kwani wewe ni madamu?
Unajua mi ni boss lady, sasa ni lazima niheshimu.
Ah.
Eh,
Ai, mi nilishindwa kwani ulisage jina unaitagwa madamu.
hiyo ni jina ya kazi.
Oh.
Eh, kulingana na ile heshima mnapeana na hao watu.
Sasa mimi siku moja nitaitwa madamu.
Ai, nikuuliza, hey, nikuuliza.
Nitaitwa madamu.
Si ndio? Si unaona venye umerembeka? Ai, si ugoje tu. Hata hivyo wenye wananiambia ati nilikuwa nataka kukutumia. Mi sina haja. Mi nataka hata wewe siku moja uitwe boss lady. Yes, hiyo ndio tu nia yangu, hiyo ndio lengo langu kwa maisha yako.
Sana. Mm.
At least hata katoto kakikua, katakuwa kanasikia kweli niko na mama. Na mam ameniweka venye inafaa. Si utafurahia hata wewe siku moja.
Ai, kabisa mimi kwanza nikiitwa madamu nitafurahi. Naona wengine hadi wanakupea heshima.
Unafurahia tu, unafurahia tu kuitwa madam.
Eh. Hapana, kukuwa na mapesa mingi kama hivyo venye wewe uko nazo, alafu uko na maduka mingi mingi.
Mm.
Yeah. Uko na pesa kwa kibeti yako nimeona ukinunua nini
Ikinunua nini?
venye tumeenda huko lunch ukanibaia kuku.
Eh,
Nimeangalia kibeti yako.
guy, kwani hizo ni pesa ngapi?
Kai ni mingi
Ngapi?
mingi, mi sijaweza kuhesabu lakini ni mingi.
Hapana. Sasa si tumetumia tu, I think tumetumia 2,000 tu peke yake, si ndio tumetumia?
Kai
Ama hujawahi kula hiyo kuku mahindi? Hujawahi kula? Umeona iko na tumahindi na tunini na tunduma na tunini twingine.
atunduma tuwaru hapo kando.
Akibange, hizo si waru, hizo zinaitwa miangaa.
Ni nini? Mia aya.
Ulikuwa unapika ushago ama
Eh, lakini hizo zimepikwa hata huwezi sema ni nini.
eh,
Zilikuwa zimepikwa vizuri hizo.
eh, mpaka unasikia ni kama hujai sikia kitu kama hiyo.
Sijawahi ona. Eh, za nyumbani unajua ni kuchemsha tu.
By the way wanapikanga vizuri. Siku ile nitakupeleka, lakini huyu ako na madoido guy. Afadhali tu ningewachukulia ka video tukikula hiyo kuku mngeshangaa. Kwenda kwa salon ati unasema utaki hizo, unataka kushukwa kama hizi zangu.
Eh,
Mimi nilikuwa nataka ushukwe zenye unajua saa hii ukipatana na King'ori, hey, unafikiria atasema nini?
hata hawezi nikumbuka. Hawezi nikumbuka, nimekuwa mrembo.
Hata unajiona hivyo umekuwa mrembo we, hati hawezi kukumbuka. Ai, kwani ni siku ngapi Maggie?
Hawezi, si nimekuwa mrembo plus amenionaga mara mingi kama nimefunga ile kitambaa na leo ukasema nitoe na ukanivalisha hivi.
Eh, ati unataka mpaka ati umeshukwa pia unachukua kakitambaa. Oh, haukai nao tena ng'o. Maybe kama uko kwa nyumba ukifanya kazi zako, otherwise hiyo kitu mi sitaki kukuona nayo. Si unaona leo hata kamevaa trouser, kameweza kuvaa trouser. Kanasemanga hakaezi vaa, ati kanasikia aibu. Lakini tukitoka hivi kwa gari kanataka kwanza kajifunike na shuka, ati akataki kutembea na trouser.
Mimi sijazoeanga hivyo.
Ai, seriously Maggie, nataka uache ushamba kidogo, at least ukuwe sasa kasichana katao. Hata siku ile tutaenda, si tuliongea na mama na tukampromise, hata kama tulimtumia pesa, si tulimwambia tutaenda kumuona. Eh, by the way, si niliacha mkiongea naye jana usiku, alikwambia kwa aje?
Aliniambia saa hii ako sawa, Na akasema ameshukuru kwa sababu ya hizo pesa, at least alinunua madawa.
Mm. Na mzee?
Hata yeye ako sawa bado. Alikuwa ananiambia ati kama ningekuwa huko ati ningemchemshia mahindi ya ile ya mifupa ya ile ya nini ya kukunywa.
Yes.
Nikamwambia sijali tu nitakuja siku moja.
Kwa hiyo ukienda utaenda kuchemsha mahindi, utakubali kuingia riko sasa? Ati unaenda kuwakisha moto.
Kai. Sasa unaona sasa ni wewe ulikosea kwa kunionyesha hizi maisha.
Tena nilikosea.
Hapana, sisemi ati ulikosea hivyo.
Mage, seriously? Eh,
Wewe ndio unanisika vibaya. Nasema si wewe ndio ulinionyesha hii maisha ya town.
gani sasa?
Si hivi.
Hakuna kitu new. Si ni normal life. Ni venye tu watu wako different ama maisha iko different. Unajua sasa kama ushago watu wanaamini kupika na kuni cause already kuna mahali sasa pa kujenga kale kajiko ka kupikia na kuni. Sasa huku utapika kuni wapi? Hata kama unazipenda ama unazipata mahali.
Hakuna kuni.
Kuni ziko nyingi, si kuna hizi manyumba zinajengwa za mijengo na zikimaliza pia zinauzwa.
Ndio nasema kwako.
Hujaona na huko kwa barabara kuna mahali kunauzwa hizo makuni makuni, but sasa shida
Ndio nasema kwako hakuna kuni.
utapika nazo wapi? Hiyo sasa ndiyo shida, hakuna mahali pa kupikia na kuni. So ukizoea hiyo maisha sasa ya kufanya tu unapika, sioni we kama utakubali hata kwenda kuchemsha mahindi.
Mimi tu sitaongea saa hii sana. Nitaongea tu lakini si saa hii.
Ongea ongea kidogo, watu wasikie venye una feel, venye unaendelea, venye katoi kanaendelea. Unajua watu wengine wanatamani kukaona, hatuwezi kubali saa hii. Kwanza kapate nyama, kalikuwa kabaya, hata mkisikia kalikuwa katoto hata amunge kaleta mbele ya watu, but kanaendelea vizuri. So siwaambie venye unasikia venye unaendelea.
Mi niko na furaha. Nashukuru, nakushukuru wewe, nashukuru Mungu. Juu nilikuja town tukapatana na wewe, ulinitoa Gicagi ukanileta huku. Umenifanyia vitu mingi hata siwezi count. Na kunisaidia pia kulea huyo mtoto, alikuwa mbaya, hakuwa na afya, saa hii at least ako poa na nini ingine. Hizo tu
Sitaki kukukumbusha kitu, wewe ndio nataka useme. Si ni wewe unasema umefanyiwa na unafurahi.
na kunisukisha nywele, kunibuyia maguo, kunibuyia simu, kunifungulia channel, kunifungulia akaunti ya kuweka pesa.
By the way, tulifungua account.
Saa hii sasa sitakuwa nashika pesa na nini.
Ati tunaenda kwa bank, anasema yeye hawezi sign, ati anataka kupiga kidole kama shosho. Ai Mage, akina tuseme tu kweli.
Sasa kama sijui,
Na King'ori alikuwa amekuweka na maisha ingine mbaya. Kai, sasa ungetokea wapi tu msichana wa wenyewe? Surely. Alikuwa anataka aje? Na in fact, hebu imagine sasa ile story alikuwa anasema ati ya kumpatia mtoto, unaonaje?
oh, mtoto, oh. Mimi mtoto wangu siwezi mpea. Na si alikuwa amesema
Lakini tuambie ukweli, kwa sababu viewers wanakusikiza. Huyo mtoto ni wa King'ori ama ni wa Gicuguna?
ni wake, lakini ile siku singemwambia ni wake.
Venye ulikuwa unataka afeel.
Unaona? Hata yeye aone pia yeye si alinikanaga mbele ya watu. Hata yeye afeel hivyo venye
By the way, hata mkiona huyo mtoto anafanana na King'ori, hata huwezi kana hiyo tu, unless iwe damu ile unakananga ikiwa kwa mdomo. By the way, kanafanana na baba yake kabisa.
ni wake Gĩcũgũ, na mimi sikutoka kama nimeenda na huko.
Kama umenini na yeye. Okay. Hiyo naweza amini cause huyo mtoto we unafanana kabisa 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 kabisa. So naona kama customer wataanza kutusumbua sumbua, na sitaki kwanza waone ni kama tumefungua kwa sababu tuko bado. Nilikuwa nataka kukuonyesha mambo ya kuuza cause sitaki ukae kwa nyumba sana. Nataka at least uanze kazi.
Kai.
Sitaki imagine uonekane ati ni kama ulikuja nikufanye mbuchi. Si sasa tumeachisha si kutoka jana mtoi hajanyonya.
Kwa hivyo mimi sitakuwa na
Tunataka sasa tumzoeshe hiyo maziwa ya nan At least akunywa kunywa, cause sio ati ni mtoto mdogo, ako almost 2 years, anaelekea miaka 2. So hata akiachia hapo si vibaya. At least nataka utoke kwa nyumba sasa umtafutie.
Hai. Mi haki nitafurahia.
So nilikuwa nataka nikuje nikuonyeshe stock, nikuonyeshe kufeed vitu kwa kompyuta, at least ujue mambo ya bei, na kuna ule msichana wa ile duka ingine kubwa utakuja na yeye siku 2 ama siku 3, at least akuonyeshe venye utakuwa unauza, cause mi sitaweza. So ndio sababu tumepita hapa nikuonyeshe uone vitu zenye ziko, ndio tujue ni nini nataka kuongezewa
Kai.
na zile zimepanda bei tujue venye kutaendelea. Nataka nikutoe kwa nyumba sasa, hata wewe uanze kujionea watu.
Nitafurahia.
Si ulisikia King'ori akisema ati nimekuja kati kukufanya mbochi? Mimi sitaki kukufanya mbochi.
Nasikia hivyo.
Ni venye niliona, unajua wasichana wawili wakikaa kwa nyumba tena hiyo inakuanga ni shida. Sasa hii mngekuwa mshaanza kupigana na huyo msichana tulikuwa na yeye. Lakini si umemuona huko. Hata yeye si ati nilimtupa, si kumtoa kwa job. Hivyo si kuna mahali umeona nilimpeleka. So hata yeye anaendelea na maisha yake cause nilijua hata yeye ako na familia na singependa tu ati nimwachishe job akuchukie kwa sababu ati umekuja kuchukua kazi yake ya.
Kazi yake.
So ndio sababu nimekuleta hapa at least ujue venye mambo inaendeleanga.
Ni pazuri sio pabaya, nikizaa soea ni hivyo.
Utazoea. In fact si kazi ngumu, bora tu ujue bei ya nywele na ujue nywele venye inaitwa, zimepangwa vizuri, so hakuna kitu inaweza kukuconfuse. Crochet ziko pande yake, weave ziko pande yake, si unaona braids ziko huko, kama ni akina mafuta ziko huko kwa display, kila kitu iko mahali pake, so hakuna kitu ya iko ngumu.
Kai, asanti Suze. Asanti na Mungu akubariki.
Utukufu na heshima zimrudie yeye. Unajua hata sio nguvu zangu hata mimi.
Zirudie Mungu. Ni kweli.
Si ni Mungu hufanya hivyo, si binadamu. Binadamu hawezi.
Ni kweli.
Binadamu atakuhesabia, lakini Mungu wetu anapotubariki huwa hesabu baraka zake.
Sasa napiga picha ile siku yenye nitaenda Gicagi.
Una miss kwenda?
Watu watakuwa wananiondokea hivi kwa barabara. Magi Magi ameenda akajua town. Kai.
Ameshukwa zile manywele za kufika na huku nyuma.
Zile kubwa. Kai, sasa nitaambiwa nimekuwa mjeuri. Unajua nitaambiwa
Sasa wewe unaogopa watu? Si bora unajua roho yako na hakuna kitu kibaya umefanya.
siogopi juu.
Si umejifundisha na mimi hizo masiku tumekaa, kaa maisha yako. Acha kukaa maisha ya watu. Cause ukikaa maisha ya watu, watu hakuna siku watakupatia amani. Mwimbaji wa wimbo siku moja aliimba akasema, huwezi furahisha Mungu na ufurahishe binadamu. So binadamu atakutesa, binadamu atakutakia mabaya, but Mungu wetu hakuangi hivyo.
Nasikia nimefinywa na baika.
Kwani uko na baika na trouser?
Si nilivaa.
Usifanye nianze kukupiga hapa na watu wasinisikie.
Ningevaa mimi singevaa hivyo uchi.
Trouser. Magi, Magi tiga wana. Aki seriously? Hebu kaoneni.
Nasikia
Sasa unatakaje?
kwenda kwa choo nitengeneze.
Oh no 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 no. Sasa ulivaa ya nini? Haifai. Kumbe hata ndio sababu ninashindwa ni nini imejichora huku.
Hiyo.
Ah, Magi. Hii ukivaa trouser usivaange na baika. Na sitaki kushout watu wasisikie. Usivaange na baika.
Sasa nafaa kuvaa na kamisi ama?
Kai wa mami wa moyo. Ai. We,
Naseka.
unavaa tu na kachupi.
Oh, na suruali ndani kai. Sasa nitaenda kama nasikia niko uchi.
Hizi ni trouser na already imekukava. Sasa ukivaa hiyo kibaika, si unaona kinajichorerea huku, akikuangi kizuri. Ako tu ukivaa. Si kuna tule nimekununulia tuzuri, twenye hatujichori. Sasa ukivaa unakaa smart. Ako tu kanatosha na uvae na trouser. Bas, utazoea. Lakini usivaange na hikio kitu. In fact hata sasa joto inakuwa nyingi kwa mwili. Si poa.
Sawa.
Usi unavaa na hiyo kitu.
Hiyo unataka kwenda kwa choo tena? Tena uniache kwa kamera peke yangu ama kwanza tupush?
Nitarudi.
Magi, utazoea.
Sawa.
Si ujikaze kwanza. Kwanza hakuna mtu anaona na tuko karibu already kwenda home.
Sawa. Sawa.
Siache tumalize hii kitu.
Sawa.
Kwanza at least tuongeongee na viewers.
Sawa.
Hai Magi. Akitu nitafurahia tu wakati ushamba utaisha. Si nitasikia vizuri. We?
Itaisha tu. Najua ni juu sikuwa nimezoea hii maisha ya kukaa na hii kitu.
Naamini utaisha.
Mimi nilikuwa nimezoea ya kuvaa skirt na
Nataka watu wakuone uso hata kama ulikataa nikupondoe. Unajua nataka sasa mpaka uanze ka lipstick kadogo, kawanja kadogo, ukae kasichana kasupu. Mimi sitaki ukae mshamba. Hiyo ni kitu mimi sitaki, imagine. Si ndio? Kama umekubali kuvaa trouser na leo hauna kitambaa, naamini hata hizo zingine tu ni pole pole. Mambo itakuwa sawa.
sawa.
Na utakuwa una feel uko comfortable. Si ndio? Kabisa.
We, nitazoea tu.
Utazoea tu, hata mi naamini utazoea. So, kuna hii kitu, unajua sasa nimekuwa busy, nikifika kwa nyumba, hatuna time ya kuongea. Nilikuwa nataka kujua mambo ya King'ori venye alikuwa anasema mambo ya DNA. Utakubali hiyo kitu ifanyike?
Si ni sawa tu, si mimi najua ukweli yangu pahali iko.
Alisema mambo ya DNA na kama ni mtoto anataka kubeba.
Mimi mtoto wangu ataenda na yeye. Kama maisha hiyo ya
Unajua huyo mwanaume saa hii anaumwa sana venye anaona ati sasa tuko marafiki.
na si wacha aumo, si hata kasa hii venye nimetengenezwa hivi nywele, si ataumwa mara milioni.
Naamini saa hii akikuona, ai, itakuwa mbaya kwake, hataamini.
Kweli.
Lakini hiyo tu ndio nilikuwa nataka tukanyagie hapo. Ama unasikiaje? Ama unasikia bado unampenda? Una feel aje?
Najua
Cause unajua hiyo upendo ulikuwa unampenda nayo. Unajua mi roho yangu, sikiza kwanza, unajua roho yangu venye tu nilijua King'ori ako na bibi na ako na mtoto, ndio tu roho yangu ilitoka kwake, na si kujifanya, na siwezi pata nafasi ya King'ori kwa roho yangu, but we najua cause we ni bibi yake na ulikuwa umeamua maisha yako ni kwao ama umeolewa, na ninaamini hata saa hii bado kuna kitu na feel mambo ya King'ori.
naenda nikizoea kidogo.
Hebu niambie tu kweli, King'ori tu akikuja ama ajipange vizuri, akwambie sasa nimesettle, nataka ukuje na mtoto wangu tukae.
Si mimi nilikwambia, uliniuliza juzi nikakwambia nitaolewa na mzungu.
Ni kweli utaolewa na mzungu, sikatai, na hiyo ni amen kwangu, but King'ori ujue anadai mtoto wake.
Mimi siwezi, nitaenda kuolewa na huo mzungu na huo mtoto. Mimi siwezi. Si alikuwa ananifanyia vitu baya baya hadi hatupei kitu ya kukula. Tena zaidi ameona huo mtoto ni wake.
Yes, unajua sasa hakuwa nafikiria tunaweza toka ushago.
Hapana.
Ndio sababu sasa unaanza ameanza kuleta story mpaka za kuchukua mtoto wake.
Hapana. Mimi ile mapenzi yenye nilikuwa napendaga King'ori hiyo sana nilipeleka kwa mtoto juu hata unaona hiyo siku yenye aliniambiaga hanipende mtoto hakunyonya, nililala nikimchapa, hata wewe ulisikia. Mimi sitaki kuchapa huo mtoto wangu, nimuue, nipotelewe na mtoto na nipotelewe na King'ori. At least wacha nikae na mtoto wangu mimi, asininyang'anye huo mtoto. Yeye wacha aende aishi maisha yake na huko na watu wenye anapendana.
Unataka kuniambia ukweli ufeel kitu juu ya King'ori?
Hata kama na feel yeye ndio baba mtoto, lakini inaenda ikiisha, si kama vile nilikuwa nampendaga siku ya kwanza.
Si mambo na baba mtoto.
Ni juu nilikuja kujua hata kumbe si wewe na sio mimi na si mtu, si sisi wawili, kuna mtu mwingine. Sasa unajua huu mtu huwezi mubadilisha ati akupende wewe hata wai. Sasa mimi ningefanya aje na singejiua ati ndio nifurahishe mtu na hata anipendi.
Ni kweli kabisa. At least ninajua kuna wasichana wengi hata watalearn through wewe. Cause wengi wamekaa kwa vifungo hizo za marriage, cause Mtu anasikia hakuna mahali pengine anaweza kaa ama anaweza toshea. Anasikia tu kukua tu mahali pale na ni jela, anasikia tu ako sawa. But I thank God kwa sababu at least amekufungua macho. Hiyo ni kitu inanifurahisha sana, sikudanganyi Maggie. Hiyo tu kuona Mungu amekufungua macho na wewe pia umekubali kuachana na ile maisha ya kale, at least uanze maisha ingine. Mi hivyo ndivyo hata mimi ninafurahia na ningependa pia uendelee hivyo. So nataka ukuwe serious kwa maisha. Maisha ni lazima ukuwe serious. Cause kama ni kazi kama hii, usianze ile sasa mchezo mchezo.
Sitakuwa na mchezo, si hata kwa nyumba umeona.
At least nimeona umejaribu kwanza sana. By the way, kanafanya kazi vizuri. In fact, mi naamshangwa kama chai iko ready, nyumba imetayarishwa, nyumba iko sawa, kila kitu kiko sawa. Saa hizo wamepikia mtoto mpaka uji, chakula kimeiva. Ai, mi hata nilikuwa ninashindwa. King'ori, ai, surely mahali huko. Kama kuna mbao umetupa ni ya kuachana na Maggie. Cause ungeendelea na Maggie, imagine ungekuwa tajiri. Kama at least hata ungekuwa unamshikilia venye alikuwa ushago. King'ori saa hii ungekuwa tajiri. Watu wengi wangekuwa wanakuita tajiri. Lakini ole kwako kwa sababu we mwenyewe tu ndio ulishindwa kufanya venye inafaa. Na wanaume wengine wale wako pale, usipate bibi utake advantage. Hebu kwanza mpime. Ukiona ni mtu mnaweza pelekana mahali, mshikilie at least. Huyo atafanya uitwe tajiri. Lakini usifanyafanye bibi yako madharau ati kwa sababu ya wanaume wengine ama wanawake wengine na huko. So mi ninashukuru sana kwa sababu ya Maggie. At least naona umeanza kurembeka, sura imeanza kubadilika, tumafuta sasa unajipaka tuzuri. Mpaka kaliniambia nikaletea spray, nikakaletea. Sasa nilikuwa naona kakifanya hivi. Hata unuke vizuri kama Suzy.
Nimeshukuru kila kitu.
Hata mimi ninafurahi. At least nimefurahi hata leo kuongea na viewers wetu. At least mjue venye tunaendelea. Si tunaendelea poa, si tuko sawa. King'ori hatutaki kujua, lakini mama yake tulimtumia pesa na tukaongea na yeye. Na unasikia hata Maggie alikuwa ameongea na yeye jana, mi hata kama sijapata time, lakini tulimtumia do at least anunue dawa. Na nikamwambia hata akitaka kutembea mahali tuko akuje, lakini bado hata yeye ana insist Maggie ati arudi ushago, ati hana mtu wa kumwangalia. So sitakubali Maggie arudi ushago, lakini kwa jambo lolote, cause nilimwambia hata hizo mashamba Maggie alikuwa analima zao, nitamtumia pesa atafute mtu hiyo shamba ilimwe, na pia nimtumie pesa ya mbegu shamba ipandwe. Lakini Maggie kurudi ushago, nilimwambia kwanza ampatie time cause amepata kazi mahali na hiyo chance siwezi taka apoteze. So tuko hapa na Maggie, at least nataka ajuajue vitu kwa sababu naona tu masaa inaendelea kuisha, nataka ajuajue vitu aonaone. Ndio sababu sasa ninawaambia tumefika hapo na tutaendelea pia kuwajulisha venye tunaendelea. So nawaomba tu muendelee kusubscribe kwa channel yetu, mview, mcomment. Tukiona comment zenyu tunafurahi, hata kama zingine zinatu challenge, but tunawashukuru wote cause hata kuweka data zako utuangalie, hiyo si kitu ya kawaida. In fact, ninawaheshimu, ninawaenzi sana. Nataka kuambia tu Mungu awabariki, muendelee kusubscribe. Tukiona tumefika at least kutoka 10 subscribers, tutafurahi sana na tutawashukuru sana. Mwende pia kwa Maggie Maggie na pia yeye msubscribe, mview, mfollow, mshare, mlike, na pia tutafurahia na tutashukuru. At least hata aka akiwa na pesa zake kwa mfuko, si unasikia sasa kamefungua account. Aliniambia sasa kanataka kila wiki kanaweka kitu, kila wiki kanaweka kitu, na mi pia ninafurahi hivyo kuona at least ameanza kujijua na pia anataka kukaa ile maisha ya binadamu anakaanga. So ambia viewers kitu. Viewers.
Viewers, yeah. Oh, nitajua tu pole pole. Tena mi nitawaambia kwa ile YouTube yenye ulinifunguliwa channel, wa comment, wanifollow.
Na ninafurahia watu hawakunitusi. Si ulinionyesha ile siku venye watu wanaongea hawakunitusi.
Si unaona venye wanakupenda?
Wananipenda.